Ni siku ya Jumanne. Karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu ambalo tunalipata katika barua ya pili ya Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 8 aya ya kwanza hadi ya 9, na Injili tunaipata kutoka kwa mwinjili Mathayo sura ya 5 aya ya 43 hadi ya 48. Nitaisoma Injili. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mmesikia kwamba imenenwa, mpende jirani yako na umchukie adui yako. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Maana yeye huangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Maana mkiwapenda wanaowapenda ninyi, mwapata thawabu gani? Hata watoza ushuru, je, nao hawafanyi hayo hayo? Tena mkiwaamkia ndugu zenu tu, mnatenda tendo gani la ziada? Hata watu wa mataifa, je, nao hawafanyi kama hayo? Basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Mpendwa mtazamaji, katika hamu kubwa aliyokuwa nayo Paulo mtume alipokuwa anaandika barua yake kwa kanisa lile la Korinto, ilikuwa ni hali iliyokuwa imejitokeza nyakati hizo kwa kanisa mama la Yerusalemu, ambalo hilo kanisa mama lilikuwa masikini kwa sababu ya dhuluma iliyokuwa imefanywa na viongozi wa Kirumi wakiwa wamewanyang'anya mali zao zote. Hasa kanisa hili mama la Yerusalemu likawa katika uhitaji. Paulo akaanza kuandikia barua makanisa ya mataifa mbalimbali waliokuwepo nyakati hizo kwamba lazima tulisaidie kanisa mama la Yerusalemu liweze kuwa na mahitaji yao. Katika kuweza kuwasisitiza kanisa la Korinto juu ya wajibu wao wa kuweza kulichangia kanisa la Yerusalemu, anatoa sifa juu ya makanisa ya Makedonia kwamba katika hayo makanisa ya Makedonia ni kwamba walikuwa na ukarimu, ingawa walikuwa ni masikini na wenye shida, walitoa vyote walivyokuwa navyo na zaidi ya yale ambayo wao Paulo walikuwa wanafikiria, wakatoa zaidi. Na katika hilo anavyolizungumza, anavyolisifia kanisa la Makedonia ni kwamba katika dini ya Kiyahudi kuna msemo ulikuwa unazungumza kwamba hata mtu aweze kuwa masikini kiasi gani, lazima amtafute masikini kuliko yeye mwenyewe na kumpa zawadi. Na masikini humsaidia masikini kwa sababu anajua umasikini jinsi ulivyo. Sasa kanisa hili ambalo analolisifia, kanisa la Makedonia, ambalo walijitoa sadaka sana kwa ajili ya kanisa mama, kilichowapelekea wajitoe sadaka ilikuwa ni kitu kimoja tu, kwamba hawa ndugu zetu walitoa nafsi zao kwa Bwana. Walivyozitoa nafsi zao kwa Bwana, Bwana akaongea na wao, wakawa tayari kuweza kulisaidia kanisa lile la Yerusalemu. Na matokeo ya wao kujitoa kwa Bwana kwanza, alafu baadaye nafsi zao zilivyokuwa zimeunganika na Bwana wakafanya haya, ilimfanya Paulo hakuenda yeye kwenda kutoa kwanza kuomba leteni michango kwa ajili ya kanisa, bali wao wenyewe ndio walimshurutisha Paulo aweze kwenda kuchukua ile michango. Tunajifunza mambo gani? Ya kwanza, tunajifunza nguvu ya sadaka kwa hili kanisa la Makedonia. Walichokitoa katika umasikini wao, walitoa vyote walivyokuwa navyo.
Kwenye Biblia tunakumbuka yule mwanamke wa Sarepta alivyokuwa masikini, alivyotoa vyote alivyokuwa navyo kwa nabii Elia. Katika Biblia Agano Jipya tunakumbuka yule mwanamke mjane ambaye alikuwa ameenda hekaluni kutoa sadaka, akatoa vyote alivyokuwa navyo na Yesu akamsifia. Katika kanuni ya kutoa, mbinguni wanaangalia kile ambacho kimebaki. Haijalishi una kiasi gani, lakini katika umasikini wako ukitoa vyote ulivyokuwa navyo vinaleta alama kubwa sana. Je, katika nyakati kama hizi wewe ni kanisa la Korinto au ni kanisa lile la Makedonia ambao walitoa kulingana na umasikini wao walikuwa nao? Na ukiona hii inakuja upande wa pili kwa kiongozi wa kiroho popote pale. Ukiona kiongozi wa kiroho muda mwingi anakazania katika swala zima la kupokea michango kwa makanisa mbalimbali kwa ajili ya maendeleo ya makanisa mengine, kwa ajili ya maendeleo ya kanisa. Ukiona jambo hilo linazungumzwa zaidi na zaidi na zaidi, utambue halijafanyika lile ambalo Paulo anazungumza kwamba hawa watu walitoa kwa sababu nafsi zao zilikuwa zimeunganika na Bwana. Kwanza walijitoa nafsi zao kwa Bwana na baadaye pia wakajitoa kwa ajili ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwa ajili ya watu. Nafsi za watu zisipounganika na Bwana, nafsi zao zisipounganika na Bwana, mtapiga kelele sana kwa mipango mingi sana katika utoaji na watu hawatatoa. Ukiona watu hawatoi kama ili kanisa la Makedonia, manake nafsi zao hazijaunganika na Bwana. Nafsi zao zikiunganika na Bwana, watu watatoa, na hata kiongozi wa kiroho hataweza kuanza safari kwenda nyumbani kwao kubisha hodi, na kwa sababu hawa watu watafanya tu mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mbinu hii ambayo Paulo alitumia ya kwanza kuyajenga haya makanisa, alivyozungumza kwamba muambatane na Bwana kwa kusudi la moyo. Mbinu hii ya kuweza kuwajenga kiroho na baadaye wakaanza kuja kutoa, ndio mbinu ambayo inabidi itumike hadi sasa hivi katika upande wa kanisa. Tuwaunganishe watu na Mwenyezi Mungu, nafsi zao ziunganike na Mwenyezi Mungu, wapate mazoezi mengi ya kiroho makubwa. Nafsi zao zikiunganika na Mwenyezi Mungu, Mungu ataongea na nafsi zao na baadaye watatimiza mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Watu hawajashindwa. Imeandikwa hii katika siku ya leo kutupatia nguvu katika kanisa la sasa hivi ambalo kila ukienda ni mabango juu ya utoaji, maneno juu ya utoaji, kwa sababu nafsi za watu hazijaunganika na Bwana. Paulo alifanikiwa kwa ajili ya hilo. Yesu anavyoendelea katika shule yake kwa wanafunzi wake juu ya kumpenda, umpende nani, umchukie nani, umuombee nani ukija kanisani, anaenda zaidi. Anasema hivi, ni kweli imeandikwa katika Torati, umpende jirani yako na umchukie adui yako. Yesu anatoa shule ngumu kwamba adui aweza kuwa ni chanzo cha baraka katika maisha yako. Adui mpaka anakuja katika maisha yako, Mwenyezi Mungu amemruhusu aweze kufika katika eneo lako hili, amebeba ujumbe mkubwa kukuonyesha kwamba wewe katika kiroho una vitu vya namna gani, yaani umebeba kitu gani cha thamani ndani mwako. Adui anakuja kwako kuonyesha kwamba una matunda makubwa, una kitu cha kiroho, kwa sababu mti ambao hauna matunda hauwezi ukapigwa. Unapigwa mti ambao una matunda. Kwa hiyo ukiona unashambuliwa sana na adui, utambue kwamba wewe una matunda ya mbinguni. Kwa hiyo kama una matunda makubwa, lazima ushambuliwe. Kwa hiyo adui huyu amekuja kukufungua akili yako kwamba utambue kile ambacho uko nacho. Vile vile pia adui huyu ambao unapaswa kuweza kumpenda na kuweza kumwombea aweza kutumika na Mwenyezi Mungu kuja kuonyesha udhaifu wako ambao uko nao. Mara nyingi sana maadui wanavyokuja kwangu, manake ni udhaifu wangu. Mwenyezi Mungu amemtumia huyu mtu aje anidhihirishie udhaifu wangu, kwa sababu watu wengi ambao wanaoambatana na mimi hawawezi kuniambia ukweli. Baadhi ya marafiki zako hawatakuambia ukweli jinsi ulivyo, lakini yule unayemwona adui, manake anakuja kuzungumza juu ya maisha yangu, juu ya maisha yako, kwamba ujirekebishe sehemu fulani. Na ukijirekebisha, Katika hilo utajikuta maisha yako yanakuwa na amani. Ndio maana lazima uweze kumwombea huyu adui yako. Anasema kwamba Mungu yeye anawapatia haki wema na wabaya, anawanyeshea mvua hata wale ambao hawasali. Yeye ni Mungu mwenye haki. Kwa hiyo ukianza tabia ya kuweza kuwasalimu tu watu wale ambao mnasali pamoja, unamwacha mwingine, utambue ukamilifu wa Baba wa mbinguni haupo ndani mwako. Unawakuta watu wamekaa hapo, unamsalimia tu huyu kwa salamu ya dini yako, utambue ukamilifu haumo ndani mwako. Mungu sio mbaguzi kiasi kama hicho. Mungu yeye hajawahi hata siku moja kufunga koki au swichi ya mwanga kwamba hawa ni wabaya wasipate mwanga. Mungu anatoa vyote. Siku ya leo jichunguze katika safari yako, maisha yako, matendo gani ya ziada unayofanya kwa kila mmoja? Matendo unayofanya yanaakisi uwepo wa Mwenyezi Mungu. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.